Karibu Tuzo Online.
Usishangae, ndiyo, huu jamaa HANSPOPE ni mafia kweli kweli. Usiwe na haraka, utajua tu kwa nini nimekuambia huyu mtu ni mafia wa usajili Simba. Simba walianza taratibu sana katika usajili. Kuna muda mashabiki wakaanza kukasirika kabisa kwa sababu waliona upande mwingine mambo yanaiva, lakini kwao yapo kimya. Ikafika hatua wachezaji muhimu wa Simba wanaondoka kama Chama na Miquissone, lakini bado wao wamekaa kimya. Wapo waliosifu na kusema Simba ipige pesa, lakini pia wapo waliosema hapana, hawa ni muhimu sana kama Simba wanataka kushindana Afrika, ilipaswa wabaki. Si umeona leo wamemtambulisha beki kisiki wa timu ya taifa ya Congo DRC Henock Inonga Baka, ambaye huyu jamaa ana umri wa miaka 26 tu. Ni beki kitasa kweli kweli na kiongozi sana uwanjani. Ndani ya muda mfupi tu Simba wametambulisha nyota wapya wa kutosha, tena ambao wana uhakika wa kucheza timu zao za taifa. Mpaka sasa kuna nyota waliotua Msimbazi, wakina Peter Banda, Duncan Nyon, Sadio Kanouté bado tu kutambulishwa rasmi, pamoja na mchezaji bora ligi kuu ya Senegal Pape Ousmane Sakho. Hapo hatujagusa usajili wa ndani ambapo mpaka sasa kuna Yusufu Mhilu pekee aliyetambulishwa, japo unaambiwa kuna kina Abdul Swamadu, kuna Kibu Dennis, kuna Jimson Mwanuke na kina Israel Patrick Mwenda, wote hawa wanasubiri kutambulishwa tu. Hivi unadhani ni jambo jepesi mchezaji kutoka West Africa ambaye ni mchezaji bora wa ligi tena kijana kukubali kuja kucheza East Africa? Aisee, usichukulie poa. Simba kuna hawa watu wanaohusika na usajili na scouting. Kuna Salim Try Again, kuna Crescentius Magori na huyu mtaalam Zakaria HANSPOPE. Msemaji mpya wa Simba Ezekiel Kamwaga anakuambia kuna utofauti mkubwa sana kati ya uzoefu na uzoefu wenye uzoefu. Yaani ukiwa mzoefu mwenye uzoefu basi kuna vitu vya ziada ambavyo unakuwa navyo tofauti na mzoefu tu. Hii timu ya scouting katika klabu ya Simba imefanya kazi ikiwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 20 sasa, yani walianza kazi toka mwanzoni mwa miaka ya 2000. Wanasema kama kukosea kusajili hii kamati, imekosea sana. Si unamkumbuka Papendo, yule jamaa ambaye aliingia na viatu vimechakaa? Ilikuwa ni mechi dhidi ya Mbeya City, mpaka likatokea lile jina la Power Bank, yani nguvu za ziada. Anyway, nilikuwa nakukumbusha tu ujue namna ambavyo waliwahi kutoa boko. Siku za hivi karibuni Simba wamekuwa wakisifiwa sana kuwa na scout nzuri za wachezaji wa kigeni, lakini unajua nyuma ya pazia kina nani wanahusika? Hapa ndo utamkuta mtu mzima Zakaria HANSPOPE. Huyu jamaa amekuwa mwiba na makini sana katika usajili wa wachezaji wa nje. Japo wengi wamekuwa wanajiuliza kwa nini Simba imeendelea kusajili wachezaji wengi wakati tayari ilikuwa na kikosi bora. Kwani kuboresha kikosi ndio kusajili hivi? Simba wana wachezaji wageni wapya watano huku wachezaji wazawa pia wakiwa wa kutosha. Kwa haraka ni zaidi ya wachezaji 10 wanasajiliwa. Haya ni maswali magumu kujibu, lakini huenda wao wanataka kuongeza ushindani ndani ya kikosi ili kufanya vizuri kimataifa, kwamba kila mtu aweze kupambana. Lakini pia tunajua janga la COVID-19 limefanya kuwe na ongezeko la usajili kwenye mashindano ya kimataifa, ili mchezaji mmoja anapokutwa na COVID basi iwe rahisi kupata mbadala. Kamati ya usajili ya Simba chini ya Zakaria HANSPOPE imekuwa ikifanya umafia wa kutafuta wachezaji ambao watakuwa na matokeo ya moja kwa moja kwa Simba na hawataki utani kabisa. Si wanakuambia bosi yupo, hela sio tatizo, yani kama mtu ambaye ameng'atwa na nyoka hivi, yani hata akiguswa na nyasi anakuwa anaruka kweli kweli. Kwa usajili huu wa Simba unaweza kutuambia unampa asilimia ngapi HANSPOPE na scouting nzima ya Simba? Lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, lakini na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.